Takribani siku 50. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Na mkwea mlima raia wa Kenya aliyetoweka Cheruiyot Kirui alipatikana amefariki kwenye mlima Everest. Mkwea mlima huyo mashuhuri wa Kenya aliripotiwa kutoweka akiwa urefu wa zaidi ya mita 8,000 kwenye mlima Everest tangu Jumatano asubuhi. Kama mwanahabari wetu Vera Moraa anavyotuarifu, Kirui alianza jaribio la kufika kilele cha juu zaidi duniani bila oksijeni ya ziada ili kuongeza orodha yake ya kuvutia ya rekodi ya mafanikio katika ulimwengu wa kukwea milima na kukimbia zaidi.
Umri wa miaka 44, mkwea milima mashuhuri wa Kenya Cheruiyot Kirui alifariki karibu na kilele cha mlima Everest. Kirui alikuwa na mwelekezaji wake raia wa Nepal Nawang Sherpa mwenye umri wa miaka 44.
The idea is you get into that zone as fast as possible and get out as fast as possible before your body starts dying.
Kirui na Sherpa walikatiza mawasiliano Jumatano asubuhi na kikosi cha uokoaji kikatumwa kupekua mlima huo wenye urefu wa mita 8849. Mwili wa Joseph Cheruiyot Kirui ulionekana kati ya mkutano wa kilele na Hillary Step. Katika taaluma ya ukweaji milima ya Kirui alipata mafanikio kama vile kufika kilele cha mlima Manalu wenye urefu wa mita 8163 bila oksijeni ya ziada mnamo Septemba mwaka 2023 na kuwa Mwafrika wa kwanza kufika kilele cha zaidi ya mita 8000. Pia alituzwa kwa kukwea kwa kasi mlima Kilimanjaro ikiwa ni pamoja na kumaliza kupanda na kushuka ndani ya saa 15. Zaidi ya hayo, alikwea mlima Kenya zaidi ya mara 20 akiweka rekodi ya ukweaji kwenye njia kuu tatu ikijumuisha muda wa chini zaidi kwenye historia ya saa 2 na dakika 56 kwenye njia ya Sirimon kutoka Old Moses hadi Lenana Summit. Mbio zake za Ultra Marathon ni pamoja na nafasi ya pili katika Ultra Trail nchini Thailand ya kilomita 160 mnamo Agosti mwaka 2022. Alishiriki pia katika Ultra Trail Uturuki mbio ya kilomita 121 mnamo Oktoba mwaka 2021. Zaidi ya watu 330 wamefariki wakijaribu kufikia au kurudi kutoka kilele cha mlima Everest, ambapo vifo vinahusishwa na maporomoko, kuanguka kwa mawe ya sarafu, baridi kali au matatizo ya kiafya yanayohusishwa na hali ya mlima huo. Hata hivyo, sio miili yote iliyopatikana. Kwa hivyo maelezo juu ya vifo vingine hayajabainika. Mlima Everest ndio mlima mrefu zaidi duniani na kilele kinachowavutia sana wakwea milima. Hii inaufanya kuwa mlima wenye vifo vingi zaidi, ingawa hauna kiwango cha juu zaidi cha vifo. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Wakazi ambao wanaishi